Karibu katika mafundisho ya Biblia leo siku ya Jumatano tarehe 15 Januari 2020. Leo tuko katika kitabu kile kile cha Samuel wa kwanza. Tuko katika mlango wa 11 kama tulivyosomewa. Samuel wa kwanza ina jumla ya milango iko 31. Samuel wa kwanza. Na leo tuko katika mlango wa 11, bado milango 20 tumalize kitabu, lakini hasuna tunachokimbizana nacho kila wiki tunajifunza sura moja, mlango moja, na leo tuko katika mlango wa 11. Kama mlango wa 11 sio mrefu, una mistari michache tu, na mistari 14, sio 15 actually, sio mirefu, sio mingi sana. Kwa naamini chini ya saa moja tutakuwa tumemaliza, lakini mjue kujifunza Biblia sio kujifunza Biblia sio idadi ya mistari, ni ujumbe wa Mungu uliomo. Na mistari mingine unaweza kupata unaisoma pamoja na sehemu nyingine ukajikuta kwamba mstari mmoja umeusoma muda mrefu sana. Na ni jinsi pia Roho wa Mungu atakavyoamua kutuambia siku ya leo. Unaweza akatuletea fundisho kutoka sehemu nyingine linalofanana na hili la leo. Ndivyo tunavyosoma Biblia. Unaisoma hapa, unailinganisha na sehemu nyingine, Mungu anasema nini, unapata ujumbe kamili. Basi mlango wa 11 kama tulivyoona unaendelea pale ulipoishia mlango wa 10 wiki iliyopita. Mlango wa 10 tulimuona sasa Sauli anatawazwa rasmi, anachaguliwa rasmi na kutambulishwa mbele ya watu. Wakiita kabila la Benjamini likaja, wakaita ukoo wa Matri, ukaja ukoo wa Kishi wa kina Sauli. Sauli akawa haonekani. Akawa haonekana, katokeza akionyesha kwamba alikuwa ni mtu ambaye hajiinui, hapendi kukaa mbele mbele sana, lakini baadaye wakamtafuta akaonekana, watu wakasema mfalme na aishi. Sasa mlango wa 11 unaendelea sasa, watu wameshamtambua, lakini sasa tuone anaanza kazi ya Bwana. Mstari wa kwanza anasema hivi, huyu kwa utangulizi. Mstari wa kwanza Biblia inasema hivi: ikawa kama baada ya mwezi mmoja tangu yale matukio ya nyuma tuliyoona ya Sauli kutambulishwa, kama baada ya mwezi mmoja Nahashi Mwamoni akakwea na kupanga marago juu ya Yabeshi Gileadi, na watu wote wa Yabeshi wakamwambia Nahashi, fanya mapatano nasi na sisi tutakutumikia. Mara moja tunaona kwamba mazingira ya kutenda kazi kwa Sauli. Sauli tuliona Roho wa Mungu anakuja juu yake mara nyingi, na tuliona kwenye mstari huo sura iliyopita Biblia inasema alipewa moyo mpya na akapewa na watu ambao Mungu amegusa mioyo yao ili kusudi watende kazi yake. Kwa hiyo tunaona, naomba utoke kidogo na mtoto alafu utarudi. Okay. Kwa hiyo akawa amepewa moyo mpya, akawa amepewa zana za kazi. Roho wa Mungu amekuja juu yake, amepewa watendakazi wasaidizi pamoja naye. Kwa hiyo akawa yuko tayari kufanya kazi. Na mara moja ndani ya mwezi mmoja mazingira yake ya kazi. Kwa sababu kazi kubwa ya mfalme ilikuwa kimsingi ni kupigana vita. Kazi kubwa ya mfalme kuunganisha watu kufanya, lakini ni kuwalinda, kwa sababu kazi kubwa yetu pia ni mfalme ni kiongozi. Kazi yetu kubwa ni kulinda. Kwa mfano ni kama mchungaji au baba au mama mzazi, ni kulinda kundi lake, kondoo wake dhidi ya vita vya shetani na ulimwengu. Kwa hiyo Sauli mara moja ndani ya mwezi mmoja kunatokea mazingira yanayomhitaji kufanya kazi. Kwa sababu tunaona kuna kundi la watu wanaitwa Waamoni. Waamoni wakiongozwa na mfalme wao au kiongozi wao au amiri jeshi wao mkuu akiitwa Nahashi. Anakuja anashambulia sehemu mojawapo ya wana wa Israeli. Watu wa Yabeshi Gileadi. Sasa wale watu kwa sababu inaonekana walikuwa ni kama kondoo wasio na mchungaji, leo hii Wakristo wanashambuliwa kama kondoo wasio na mchungaji. Na kwa sababu gani? Kwa sababu hawana neno la Mungu. Na wakati mwingine lazima tuseme maneno makali. Wakristo wanaishi maisha ni kama mtu una silaha, una jeshi, una kila kitu, lakini ukaamua kuwa unaishi bila chochote. Yaani umevilaza chini, au kama ni silaha usitengeneze kwa tayari. Mkristo anakuwa na neno la Mungu, ana nguvu ya Mungu, ana kila kitu, lakini anaamua kuishi labda maisha tu ya kawaida ambayo hayana ulinzi wote.
Mkristo zana yake ya kila siku anayocheza nayo ni simu. Mkristo zana yake anayocheza nayo ni TV, ni magazeti, ni nini? Hana nguvu yote. Hawa watu ndivyo walivyokuwa. Na tutaona kwamba ilikuwa hivi kwa sababu gani? Kwa sababu tunaona mazingira yao ya kushambuliwa na jinsi wanavyoamua kujilinda. Wanajilindaje? Wanamwambia huyu Nahashi anasema wakamwambia mstari wa kwanza wanasema fanya mapatano nasi na sisi tutakutumikia. Hawa watu wanashambuliwa. Hawa Waamoni kama tuliwahi kusoma habari zao. Kwa msomaji mzuri wa Biblia Waamoni tuwaone ni watu ambao hawakuwa watu wa Mungu, hawakuwa taifa la Mungu kwa lote. Kwanza ilikuwa ni taifa lililozaliwa katika mazingira machafu ya uasherati sio kwa kawaida. Actually ya Lutu alipoleweshwa na watoto wake wale mabinti zake wamefika katika mji wa Soari. Tuende katika Mwanzo mlango ule wa 19 tuone hawa watu walikuwa sio watu wema, ni picha ya shetani, ni picha ya watu ambao sio by the way kwanza ni watu walikuwa wanakuja kwa ajili ya vita. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa ni watu wabaya. Waamoni ni kutoka katika Mwanzo mlango ule wa 19. Ukisema habari za Lutu kwa msomaji wa Biblia anajua kwamba Lutu anapatikana katika Mwanzo 19. Mwanzo 19 inakoishia kabisa mstari wa mwisho unasema hivi. Mwanzo 19 mwisho mwisho pale anasema hivi. Akiongelea habari za mabinti wa Lutu waliomlevya baba yao wakalala naye, matendo machafu kabisa yasiyo kwa ya kawaida. Kwa sababu walikuwa wametoka Sodoma na Gomora. Wametoka katikati ya mashoga. Ni watoto wa mtu aliyeokoka kwa sababu Biblia inasema Lutu alikuwa ni mtu wa Mungu, aliyemcha Mungu, aliyekuwa anamjua Mungu, aliyeokolewa. Lakini watoto wake walikuwa wanaishi maisha ya Kisodoma Sodoma. Wanamlaza baba yao. Wanazaa watoto, wanazaa wa Amoni. Kabila lililokuja kutesa watu wa Mungu mara nyingi sana. Leo hii kuna familia nyingi unakuta akina mama, mabinti anaenda na hata vijana anaenda na okota mimba tu za kuokota. Zisizokuwa za kawaida zinakuja ndani ya nyumba, zinakuja kuwa kama Waamoni, wanakuja kuwatesa sana ile nyumba ya Israel. Kwa sababu Lutu ilikuwa ni kabila ya uzao wa jamii ya karibu ya Israel. Walikuwa ni watu waliookoka. Mstari wa 37 Biblia inasema Mwanzo 19:37 Biblia inasema yule mkubwa akazaa mwana akamwita jina lake Moabu. Kwa hiyo kuona taifa la Moabu. Na huyo ndiye baba wa Moabu hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Benami, huyo ndiye baba wa Amoni hata leo. Hawa Waamoni sasa ndo wanakuja kuwa kitanzi kwa watu wa Mungu. Matendo yao yanakuja kuzaa baadaye. Of course kuna makabila mengi ya watu wa Kanani, wa nini, wote walikuwa Wafilisti, lakini hawa nao ni nyongeza. Ungetamani angalau uwe na kabila na adui mmoja labda Wafilisti peke yake. Lakini walikuwa na makundi mengi, mojawapo ni ya kujitengenezea Waamoni hapa. Sasa kuna kiongozi wao anaitwa Nahash, anawashambulia, anawazingira, akaweka marago nje ya mlango wao, na ndivyo ilivyokuwa miji watu walivyokuwa wanashambuliana. Jeshi ilikuwa inakuja inazingira ule mji. Miji mingi ilikuwa imezungukwa na kuta kubwa kama zile kuta za Yeriko. Watu wanazunguka pale, wanakaa pale mwezi miwili mitatu, mnaishiwa chakula, nyewe wenyewe mnajisalimisha au mnakufa humo. Kwa hiyo hawa watu walivyoona wameshambuliwa na hii kabila hii ya Waamoni ikiongozwa na Nahashi, wanaomba kufanya suluhu. Naomba kwa kweli tuchukue muda tujifunze maana ya kufanya suluhu. Mungu anataka tuwe watu wenye suluhu. Lakini kitu ambacho Mungu hataki tusifanye suluhu na mtu wa dhambi ili kusudi tuwe na amani. Anasema iweni hodari, iweni imara hata kufa ikilazimu. Lakini usifanye suluhu na mtu au na mazingira ya shetani. Tuchukulie kwa mfano mtu anaweza kawa yuko katika ndoa, labda ni mwanamke ana mume wake au ni mwanaume ana mke wake. Huyu akawa labda ni mlevi, huyu akawa labda ni mwasherati, huyu akawa ni nini. Sasa kule kubaliana kwamba ngoja tukubaliane tuwe haya matendo ya uchafu yawemo katikati yetu ili kusudi tu tuwe wamoja. Biblia inasema ondoeni wazinzi katikati yenu, ondoeni waasherati katikati yenu, bila kujali kama walikuwa wana matendo mengine mazuri. Hapana. Kwa hiyo hawa watu wanamwambia tuko tayari kukutumikia. Watu wako tayari kumtumikia shetani. Wako tayari kumtumikia shetani. Kwa sababu hawa watu walikuwa wanaabudu miungu. Hawa ni watu wanaongozwa na Samueli kiroho. Kwa hiyo huwezi ukaenda kutumikia taifa ambalo halina Mungu na mara nyingi na mpaka leo mamlaka za dunia isipokuwa na Mungu inakuwa na shetani ambaye ndiye anayeiongoza. Kwa hiyo walikuwa wako tayari kwenda kuabudu mashetani. Tutakutumikia. Mlango mstari wa kwanza ule. Mstari wa pili sasa angalia kufanya suluhu na mashetani na dhambi. Kufanya suluhu na dhambi matokeo yake haitakuacha salama. Mtakubaliana kwamba mimi nitaishia hapa na utakatifu wangu nitapokea uchafu huu kidogo ili kusudi tuwe tayari kukubaliana fulani, lakini yule mchafu atataka uchafuke zaidi hata kuruhusu ishie pale. Hebu angalia anachowaambia mstari wa pili, anasema huyo Nahashi Mwamoni akawaambia kwa sharti hili, akawapa masharti. Leo hii watu anataka utajiri, anaenda anapewa masharti na shetani. Anakuambia nataka hiki, hiki na hiki na hiki. Unatimiza. Watu wanatimiza. Wakitoka pale mwaka unaofuata sema hapana, nilitaka unipe mtoto wako wa kwanza, sasa nataka unipe wazazi wako. Nataka unipe kaka zako, nipe dada zako. Unatimiza napo anasema hapana, hiyo haitoshi, nataka unipe. Hapana, dawa ya shetani, Biblia inasema mpingeni shetani na atafanya nini? Atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Hiyo inapatikana katika Waefeso mlango wa pili mstari wa 8 na wa 9. Waefeso 2:8 na 9. Actually ni 9. Waefeso 2 au ni Waefeso 4. Okay. Wakati mwingine ni vizuri kuwa na uhakika kwamba ule mstari tunaosoma unapatikana wapi. Hem, tuende katika Waefeso. Kwa sababu hatuna mistari mingi, kwa hiyo si mbaya tuende kujifunza Biblia hata ile mistari ya msingi. Waefeso 2 actually mstari ni 4. Ni 4 8 na 9. Anasema Waefeso anasema actually sio Waefeso, sio Yakobo kweli? Ni Yakobo 4, si ndio? Yes, ni Yakobo 4 8 na 9. Ndipo ilipo. Ndio kwa tumekosea. Kwa hiyo ni kwenye Yakobo. Biblia inasema shetani hufanyi mapatano naye. Shetani ni kama nabii wa uongo, ni kama makanisa ya uongo. Kama ni wewe unahubiri neno la Mungu limesimama, huwezi kufanya mapatano na watu wenye kuhubiri mchanganyiko wa injili na uongo. Hapana, ni mara mia usimame peke yako. Ni mara mia usimame na Mungu peke yake, lakini kuliko kusimama na wengi ukiwa umeruhusu uchafu. Kwa hiyo mstari wa pili anasema huyo Nahashi Mwamoni akamwambia kwa sharti hili mimi nitapatana nanyi, kila mtu angolewe. Biblia ya King James anasema nitamuoa. Yaani alikuwa anasema mimi sawa mtanitumikia. Mtakuwa tutafanya suluhu, lakini sharti ninalowapa ni ninyi kungolewa, kila mwanaume kungolewa jicho la kulia. Biblia inasema jicho la kuume lingolewe. Maana yake anataka kufanya picha ya kiroho ni nini? Anakufanya kipofu wa roho. Picha iliyopo ni kipofu wa mwili. Lakini katika ulimwengu wetu vita vyetu sio vita vya macho, sio vita vya nyama, sio vita vya damu, ni vita vya rohoni. Maana yake shetani anasema okay, tutaelewana lakini nataka nikufanye. Kwa nini hakuambia kwamba nataka nikukate mguu? Yaani kwa lugha nyingine anasema nataka uwe kipofu. Usimjue Mungu wako, usimtumikie Mungu. Ndiyo picha ya rohoni ya maisha yetu ya kila siku tunachojifunza katika mstari. Shetani ukifanya makubaliano naye. Makubaliano na shetani makubaliano namna gani? Makubaliano ni pale anapokuambia anasema okay, nitakupa kazi nzuri lakini sharti ninalokupa uwe tayari kila Jumapili usiende kanisani na kuja kufanya kazi masaa ya ziada. Huwezi ukapata siku ya katikati ya wiki kwenda kwenye ibada. Ni masharti hayo anakuwa amekupa. Na watu wengi kazi zao walizoenda wakazipata duniani, hakumomba Mungu, hakufanya nini, zina uwezo wa kuwazuia kufanya kazi yote ya Mungu ili mradi tu aweze kutunza ile kazi. Hayo ndio masharti. Sharti la kwanza uwe kipofu wa roho na kungoa jicho.
Ni tabia ya shetani, ni tabia ya ulimwengu. Ukifanya suluhu nayo, kazi yako, kazi yangu ni kupinga. Ni kupingana nao. Hata kama utaona huna nguvu za kutosha, hapana. Biblia inasema, Paulo anasema katika Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 10 na mstari wa 11 kichwa 10 11 12 pale inapoishia karibu mwisho wa sura hii. Anasema mimi ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu. Ndipo nguvu ya Mungu inapodhihirika. Unapokuwa unadhani kwa mfano hawa watu walikuwa wanaonekana wewe mpaka wanajisalimisha wanasema tuko tayari kukutumikia, maana yake walikuwa madhaifu. Lakini wanapewa masharti mabaya. Walikuwa wasimame imara na Mungu. Naona kwamba kabla hawajaanza hata kuanza kumtumikia Mungu anamuinua Sauli, anakuja kufanya kazi ya kuokoa. Hem tuangalie, tuchukue muda kutafakari hii habari ya mtu anaweza kusema sasa nitajuaje kwamba hapa niko nafanya suluhu na shetani, nifanya kitu chochote kile ambacho kitakufanya ushindwe kumtumikia Mungu wako. Ushindwe kwenda kwenye ibada, ushindwe kusoma neno la Mungu, ushindwe kusikia neno la Mungu kila siku, ushindwe kupeleka injili, ushindwe kufanya, kiwe ni kazi, kiwe ni elimu, kiwe ni shule, kiwe ni marafiki, kiwe ni majirani, kiwe ni chochote kile. Hata uwe ni watoto wako uliowazaa. Hata uwe ni wazazi wako vile vile. Ujue tayari anakuja katika jina la upofu ulioletwa na shetani. Kitu chochote ambacho kitakutoa katika kazi ya Mungu au kuisikia sauti ya Mungu, unajua kinakupeleka katika upofu na uangamivu. Hebu twende tusome katika sehemu nyingine. Picha ya namna hii inapatikana sana katika Biblia, kwenye Agano la Kale na hata Agano Jipya. Hebu twende sehemu moja tu alafu tutatoka katika hii hoja. Twende katika kitabu cha kama uko katika Samueli wa kwanza, nenda kulia zaidi, utavuka Samueli wa pili, utavuka tuingie kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza, sio mbali na hapo. Utaruka Samueli wa pili, alafu tuingie Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza mlango ule wa 20. Naomba wote tutulie tusome tusikilize Biblia, tusikilize mahubiri, tuache vifaa vingine. Wafalme wa kwanza mlango wa 20 nimesema. Wafalme wa kwanza mlango wa 20. Biblia inasema hivi. Hivi nimesema mlango wa ngapi? Wa 20. Yes, Wafalme wa kwanza mlango wa 20. Kuna kitu kilikuwa kimepita kwenye fahamu zangu kidogo, kwa hiyo nikawa sikutuliza. Wafalme wa kwanza mlango wa 20 mstari ule wa tuanzie hata mstari tu wa kwanza. Tuone mazingira ya kufanya suluhu. Kufanya suluhu na imani za uongo. Nasema sisi ni Baptist Hall ambao tunaongozwa na maandiko ya Mungu, tunafanya suluhu na wa Pentecost tu, tunasali wote, tunaimbiana nyimbo, tunafanya nini? Utaanza kufundishwa kuvaa suruali kama ni mwanamke. Utaanza kufundishwa kutembea nusu uchi kwa sababu si suluhu. Unampa vya kwao, anakupa vya kwao. Unampa mafundisho yako mazito, anakupa uchafu wake. Mnapata kitu cha katikati. Kama ni maziwa si maziwa, kama ni maji si maji. Komaa. Kama wewe una maziwa, kaa na maziwa yasiyogoshiwa. Injili isiyogoshiwa. Biblia anasema, neno la Mungu anasema katika Petro, anasema sisi tuyatamani maziwa ambayo hayajagoshiwa, hayajachanganywa na maji, hayajachakachuliwa. Mstari wa kwanza, Mfalme wa kwanza 20, Biblia inasema basi Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya jeshi lake lote, nao walikuwa wafalme 32 pamoja naye. Hilo kundi kubwa hilo. Na farasi na magari, akakwea akauhusuru Samaria, akaupiga vita. Kuna hawa ni wana wa Israeli, ile taifa la kaskazini. Wakati huo tutakuja kuona ilikuwa inaongozwa na mfalme, wakati huo alikuwa anaitwa Ahabu. Miongoni mwa wafalme wabaya sana. Lakini angalau ni uzao wa Ibrahimu hao. Hawa ni Washamu ambao walikuwa wanaabudu miungu muda wote wa maisha yao. Hawajawahi kusikia sauti ya Mungu, hawajawahi kumkiri Kristo kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Amen, kwenye picha ya Kristo wa Agano Jipya kama sisi tulipo hapa. Mstari wa pili anasema akatuma wajumbe Ben-Hadadi huyo kwa Ahabu mfalme wa Israeli mjini akamwambia, ndivyo asemavyo Ben-Hadadi, fedha yako na dhahabu yako ni zangu mimi. Naona shetani Anakuja anataka kuchukua afya yako. Anakuja anataka kuchukua watoto wako, awapeleke, awafundishe uchafu, awafundishe, awatoe katika kusikia neno la Mungu. Kama walikuwa wanasoma mistari ya Biblia, washindwe kuishika Biblia, washike dunia, wajue nyimbo za kina Diamond na uchafu mwingine wote ule. Anasema mali zako ni zangu, dhahabu yako ni mali yangu. Na wakezo wake zako na watoto wako walio wema ni wangu. Yaani anachagua vile vitu vizuri ndivyo anavyotaka kuvichukua. Msikia sasa. Mfalme wa Israeli akajibu mstari wa 4. Akasema ni kama ulivyosema bwana wangu mfalme, mimi ni wako na vyote nilivyo navyo. Shetani anakuambia nataka hiki na hiki, nasema okay, nipe ndugu yako nataka nikupe utajiri au nikuache salama. Unasema okay, wewe ni bwana wangu, chukua. Watu wanatoa mpaka watoto wao. Watu wanatoa mpaka ili kusudi tu mradi afanye suluhu na shetani. Ili kusudi afanye suluhu na tumbo lake. Afanye suluhu na tamaa yake ya kutaka utajiri. Ndio picha yake. Sasa huyu anampigia magoti na kumnyenyekea. Hii ni picha ya mtu anayefanya kazi katika ni mpinga Kristo huyu. Ni mpinga Kristo huyu. Anasema ni vyako wewe. Mstari wa 5 anasema wajumbe wakarudi tena wakasema ndivyo asemavyo Beni Hadadi. Beni Hadadi anasema nataka watoto wako wazuri, wakezo wale wazuri, na wafalme walikuwa na wake wengi, na wale vile vitu vyako vizuri vizuri. Ndugu anasema okay, niko tayari kutoa ndugu maana ya huyo mfalme wa Samaria. Nani Ahabu. Anasema sawa kabisa ulichofanya. Hana uwezo wa kusimama anasema hayuko tayari, anasema simameni imara. Biblia inasema simameni imara. Mkijua kwamba mshtaki wenu yuko macho, shetani yuko macho, muwe imara. Jifungeni silaha. Silaha za nuru, silaha za Mungu ambayo ni kweli, ambayo ni neno la Mungu, ambayo ni wokovu, ambayo ukisoma katika Waefeso mlango wa 6. Huyu hana silaha moja anayotumia ni kukubali, anasema yani maana yake anasarenda. Anasema vyovyote. Sasa ukisha sarenda kwa shetani haishii pale, anataka zaidi. Mpaka akumalize. Biblia inasema mstari wa 5 anasema wajumbe wakarudi mara ya pili tena wakasema ndivyo asemavyo Beni Hadadi, hakika nimetuma kwako kusema fedha yako na dhahabu yako na wake zako na wanao utanitolea mimi, lakini kesho kama wakati huu nitatuma kwako watumwa wangu ili watazame tazame nyumba yako na nyumba ya watumwa wako, na itakuwa kila kipendezacho machoni pako wakakitia mikononi mwao na kukichukua. Ndipo mfalme wa Israeli akawaita wazee wote wa nchi akasema, angalieni na waomba muone kwamba huyu ataka madhara, maana ametuma kwangu kutaka wake zangu na watoto wangu na fedha yangu na dhahabu yangu, sikumkatalia. Wakamwambia wazee wote na watu wote, usisikie wala usikubali. Unaona mara ya kwanza anamwambia nataka kidogo. Mtu yuko tayari. Hataki kupinga. Nataka uwe unahubiri hivi vitu, usiguse fundisho la uongo la Sabato, usifundishe, usiguse masanamu ya Wakatoliki. Ukasema sawa, siku nyingine atakwambia nataka usisome agano, usisome ufunuo. Usisome hiki, usisome hiki, baki unafundisha kama makanisa hayo yote unayosikia wanafundisha neema tu. Wanafundisha wanajiandaa kumpokea mpinga Kristo kwa jina la Kristo. Kesho. Sasa unaona kwamba mara ya kwanza alitaka watoto na wake na fedha na dhahabu. Sasa wanarudi tena kesho yake tu. Angalau hawachukua hata mwezi mmoja kumwambia sasa ile suluhu angalau ifanye kazi. Wanasema kesho yake, wanasema hapana. Hii haitoshi. Tunataka sasa tuingie kwenye nyumba yako ya kifalme, tupitie katika vyumba vyote, tuangalie kila kitu kizuri ambacho kinapendeza tena kwenye macho yako. Kile tunachoona unakipenda penda, hicho nacho tukichukua. Ndio nani anashutuka. Anaenda kuambia wazee wanasema wasikubali. Tukaendelea na hii habari tutakuja kuikuta huko mbele wakati tunajifunza. Tunaona kwamba ukishafanya suluhu na uovu hauishi pale. Utataka zaidi. Ukiruhusu unasema mimi nitaenda nitakunywa kwa chupa kamoja, hakata tosha, akatataka chupa tatu za bia. Ukisema hapana mimi nitakuwa naangalia labda kitu chochote kichafu, kesho utataka kichafu zaidi.
Mimi nitakuwa naenda baa nifanye hivi. Mimi bwana sifanyi uzinzi wala asherati, mimi nataka tu nitakuwa naangalia waliovaa nusu uchi. Kesho na kesho utataka kujaribu matendo yale. Kwa sababu shetani haishii pale siku ya kwanza alipoishi. Anaenda hatua kwa hatua. Haridhiki hata siku moja. Tunaendelea. Kwa hiyo turudi katika Samueli wa kwanza kwamba tunaona hii picha. Huyu ni Nahashi, huyu ni Ben-Hadadi, wote ni picha ya shetani, hawaridhiki na suluhu inayofanyika, wanataka mpaka wakuangushe. Shetani mpaka Biblia inasema shetani mwizi haji, adui haji ila kuua, kuiba na kuchinja na kuangamiza. Yaani hawezi kukuachia salama, atabeba chochote kile. Leo hii dunia imekuwa hivi. Dunia imekuwa hivi. Dunia haianguki sehemu moja, inaanguka kila sehemu. Shetani anachotaka ni ili kusudi iangamize yote, aipeleke katika uangamivu. Lakini neno la Mungu linasema wale wamchao Bwana watasimama kama nyota, kama nuru. Turudi tuendelee na mlango wa 11 pale. Kwa hiyo baada ya Nahashi kutaka kuwafanya vipofu na anasema tena, anasema sharti hii mimi nitapatana nanyi, kila mtu atangolewa jicho la kuume, na kwa jambo hilo nitawashutumu Waisraeli wote pia. Actually ukisoma katika King James sio kushutumu. Kushutumu ni kama kulaumu. Anasema kwenye King James anasema nitawadhalilisha, nitawaaibisha. Anatumia neno to humiliate. Kuhumiliate ni kudhalilisha. Anasema yani ni kutoa macho. Kwa sababu hata mtu akishatoka jicho, lengo lako ni nini? Ni kusudi tu umuonyeshe kwamba umemtesa, umemkata mikono, umemkata namu. Ni kuwadhalilisha. Nataka kuonyesha kwamba Mungu wenu hana nguvu. Nataka kuonyesha kwamba neno lenu halina nguvu, ninyi mnachohubiri nguvu za Mungu hazipo, mimi ndo mwenye mamlaka. Leo hii kati ya shetani na Mungu nani ana nguvu duniani? Shetani. Mtu anaamini kwamba hawezi kupewa utajiri vitu vizuri na Mungu mpaka aende akajiuze. Leo mfanya biashara hafanyi biashara mpaka apewe mapete, apewe mahirizi na uchafu yote yale na madawa na vimizizi na nini. Karibu asilimia kubwa sana, karibu asilimia 90 na mpaka 100 ya biashara imejengwa juu ya suluhu na shetani. Alafu ile biashara pia nayo haitadumu. Tuendelee na mstari ule wa. Kwa hiyo ni lengo la shetani pia ni kudhalilisha. Lengo la Mungu sio kudhalilisha. Lengo la Mungu ni kutulinda, ni hatuwezi kupitia katika ugumu, katika mazingira magumu, lakini Mungu hafurahishwi na mtu wake anapodhalilika. Lakini shetani anakuambia mimi lengo langu ni kudhalilisha. Leo huyu mtu anakuambia ametoka anaenda kwenye nyumba ya shetani, anamuongoza. Tamaa zake zinamuongoza. Anaenda kwenye nyumba ya anakamatwa ugoni. Nani anajua Kiswahili cha ugoni? Wote tunajua, si ndio? Anakamatwa ugoni, shetani huyo anavuliwa nguo, anabaki uchi wa mnyama na mgoni wake unaweza kukuta wanatembezwa au wanapigwa kama wanyama, kama tumbili. Ni kudhalilishana. Tukio kama hilo zikatokea kwa Mungu. Huwezi kuwa unamtumikia Mungu, umesimama katika haki ya Mungu ukapata kudhalilishwa kwa namna hiyo. Hata siku moja. Tunaendelea mstari ule wa tatu anasema basi wazee baada ya kuwapa ile sharti wao wanasema tunataka tutumikie, lakini shetani anatoa masharti magumu. Anataka mtoto wako, anataka ndugu yako. Sasa wazee wakarudi nyuma wakakaa chini. Wazee wa Yabeshi wakamjibu, tuache siku 7 ili tutume wajumbe waende mipakani mote mwa Israeli, kisha ikiwa hakuna atakayetuokoa tutakutokea. Hivyo wajumbe wakafika Gibea ya Sauli wakasema maneno hayo masikioni mwa watu, na watu wote wakainua sauti zao wakalia. Hawa watu wako wanajiandaa kufanya suluhu na muovu. Wanasema sasa kabla hujaanza kututoa macho jicho moja moja, hem tunakuomba utusaidie. Hivi unaweza kumwomba shetani kwamba shetani naomba unipe muda kidogo nijifikirie. Shetani hakupi muda hata siku moja.
Wao wakasema tunaomba tuache twende kwenye maeneo yote hizi tuone kama tutapata msaada. Kama hatuna msaada tutakuja kuanguka mbele yako. Huwezi kumwambia shetani. Yesu anasema katika Luka 9, Luka 14 anasema, hasa Luka 9 na Mathayo 8 anasema mtu mmoja anasema Bwana naomba uniruhusu niende nikamzike baba yangu ili kusudi nije nikakutumikie. Yaani picha inayokuja ni kwamba au mtu mwingine anampa injili anasema sasa ngoja kwanza nitaenda niende nikamuulize mchungaji anayetufundisha vitu kwamba ni kweli sio kweli. Huwezi ukaenda kuomba ruhusa kwa shetani ili kusudi umkimbie. Hata siku moja. Paulo alipokutana na Kristo, anasema katika Wafilipi anasema hakujiuliza mara mbili mbili, alishika njia akaelekea Arabia, akaenda kuhubiri Injili, hakusubiri kwamba labda apate nguvu au apate, hapana, alienda moja kwa moja. Ukishapata ujumbe wa Kristo, ukishasikia nguvu ya Mungu, hurudi nyuma kwenda kama kuagaaga. Jamani yeye nimesha mtumikia Kristo, sasa msiniite tena katika vikao vyenu vya uchafu na nini, hapana. Wanasema wewe anasema waache wafu wazikane, usirudi tena kwa wafu kuwapa taarifa au kuomba kibali hata siku moja. Usimuonee mtu aibu. Usionee mazingira aibu. Uwe tayari moja kwa moja. Hawa watu walikuwa hawana sababu ya kuomba makubaliano na huyu mara ya pili. Mtu anamwambia nataka niwachomoe macho, anasema hapana, tunaomba usubiri usichomoe. Tupe siku 7. Alafu baada ya hapo ama utachomoa ama hutachomoa. Tusubiri tena tukaombe msaada. Shetani gani ambaye atakupa nafasi? Hakupi. Sasa hivi shetani, Biblia inasema katika Ufunuo 12 anasema nyakati hizi za mwisho atakuwa anafanya bidii sana kuingiza watu katika uangamivu akijua kwamba muda wake uliobaki mchache. Leo hii huwezi kufanya hawa aliwapa wiki. Tena wiki haikufika. Wakapeleka taarifa mpaka ikafika kwa alipokuwa anakaa Sauli mfalme mpya aliyetoka kutawazwa, na wakasema jamani tunaenda sasa kutobolewa macho na nini na nini. Wale watu wakalia sana. Wakaona kwamba ndugu zao wanatoboka na nao hawana nguvu, hawana uwezo wa kupiga magoti wakaomba Mungu wakaombea wakapona. Hawana uwezo wa kuwapa neno la Mungu la ulinzi. Wakaanza kulia lia tu. Walivolia mstari wa 5 anasema natazama Sauli akaja akifuata ng'ombe kutoka kondeni, naye Sauli akauliza watu hawa wana nini hata wakalia? Wakamwambia maneno ya watu wale wa Yabeshi, wale waliokuja kuomba msaada ambao wanaenda kutobolewa macho. Mstari wa 6, roho ya Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu hapo aliposikia yale maneno na hasira yake ikawaka. Tunaona vitu vile vinatokea ndani ya Sauli. Kwanza Sauli ameshakuwa mfalme, lakini unaona kwamba bado yuko kwenye ng'ombe anachunga. Hajapata kiburi na kujiinua. Baada anaishi maisha ya kawaida, lakini taarifa zinamfikia. Zilipomfikia kwa sababu Mungu ameshampaka mafuta, Roho wa Mungu alikuwa anakuja na kutoka. Tofauti Roho wa Mungu aliyeletwa na Kristo ni kwamba anakuja na kaa ndani yetu siku zote. Ila nguvu za Roho wa Mungu zinabadilika kulingana na jinsi tunavyotembea na Mungu. Lakini ule muhuri wa Roho wa Mungu, kwa hiyo tuna Roho wa Mungu wa aina mbili. Kuna nguvu ya Mungu inakuja juu yetu wakati tuko katika nguvu kama hii ilivyomjia, lakini kuna ile iliyokuja iliyoletwa na Kristo tukatiwa muhuri, alama ya Roho Mtakatifu. Kuna Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, ni huyo, lakini nguvu zake zinatokana na kazi ya Mungu na kiwango cha imani, jinsi tunavyosoma neno la Mungu na jinsi tunavyoishi maisha masafi na matakatifu. Leo utaambiwa njoo tukujaze Roho Mtakatifu, hicho kitu hakipo. Roho Mtakatifu anajaa kulingana na kazi ya Mungu na usafi wetu na jinsi tunavyotembea na Mungu. Anasema mkaribieni Mungu naye anawakaribia. Mkaribie Roho Mtakatifu naye anakuja. Anasema msimzimishe Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akaondoka katikati yenu. Lakini kwa sababu tuko kwenye agano la Kristo, Roho Mtakatifu haondoki kabisa kabisa, anaacha alama yake ya muhuri wake. Kwa hiyo kuna Roho Mtakatifu katika hatua mbili na ni somo muhimu sana, lakini ngoja tuliguse katika hatua hii. Kwa hiyo tunaona vitu viwili vinatokea juu ya Sauli. Cha kwanza, Roho wa Mungu anakuja kwa nguvu nyingi, anakaa juu yake. Cha pili, hasira yake inawaka. Juzi tumetoka kuona kwamba hasira ya mwanadamu kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza haitendi haki ya Mungu. Lakini kwa sema kwamba kuna hasira nzuri na hasira mbaya. Mungu anaona hasira sana. Hasira ya Mungu ikawaka juu ya wana wa Israeli. Tunaona Sauli hasira yake inawaka Juu ya hilo tukio kuona majitu machafu, majitu ambayo hayana Mungu yanakuja kujitukuza mbele ya watu wa Mungu, ya taifa la Mungu. Leo inaongozwa pia na Samuel. Hao watu walikuwa vizuri na Mungu wakati huo. Kwa hiyo watu wengine wanasema ukishakuwa na hasira basi unakuwa huna Mungu. Hapana. Tunaona roho ya Mungu anakuja ndiye analeta na hasira juu yake, ili kusudi aweze kufanya kazi ya Mungu. Twende katika, na hii kitu hatuioni kwa mara, twende katika kitabu cha Yohana mlango wa 2 mstari wa 14, Agano Jipya. Hili swala tunaliona inampata na Kristo. Tunaweza kuliona sehemu nyingi. Kuna sehemu nyingine sijaiandaa, lakini ukisoma katika kitabu cha Wafalme kuna mtu akiitwa Yehu. Yehu alikuwa ametawazwa na Mungu nyakati za kina Elia Mtishbi, ili kusudi aweze kuihusuru nyumba ya huyu Ahabu huyu na Jezebel mke wake. Anawaambia watu, anasema njoo na mimi uone ukaone hasira yangu au shauku yangu juu ya Mungu. Yaani uone ninavo kuwa na hasira na kutenda na kuhusuru watu. Kuhusuru ni kama kupiga na kuumiza watu ambao wanasimama katika njia ya shetani dhidi ya kazi ya Mungu. Kwa hasira yake anasema njoo uone hasira yangu nikipambana kwa ajili ya Mungu. Mungu anataka wakati mwingine tushike hasira kwa ajili ya kazi yake. Na hii tuliona kwa Kristo. Tusome katika Yohana mlango ule wa pili. Mta Yohana mlango wa pili mstari wa 14 Biblia inasema hivi. Anasema tuanze 15 sema, na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha zao wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Sehemu nyingine anasema kuwa pango la wanyang'anyi. Mstari wa 17 anasema wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Kuona wivu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kuwashutumu na kuwataja manabii wa uongo kwa sababu unaona wivu. Kristo anapiga watu, anasukuma watu, anaondoa watu na kuachia na kumwaga fedha zao na kuondoa wanyama wao na nini. Anasema sitaki hasira ya Mungu, hasira ya kimungu, wivu wa kimungu kamla. Mungu anataka tuwe na wivu juu yake. Tuwe na wivu kuona watu wanahubiri, anakuambia hii ni injili, kumbe ni injili ya uongo. Tuwe na wivu naye. Tunaiona inampata Sauli vile vile. Na inakuja sambamba na nguvu ya Mungu. Yaani huwezi pia ukafanya kazi ya Mungu bila kuwa na roho wa Mungu ambaye anakupa ule wivu au ile hasira ya Mungu. Hata siku moja. Mstari wa 7 anasema Sauli, turudi katika Sauli wa kwanza, Samuel wa kwanza 11. Mstari wa 7 anasema hivi. Samuel wa kwanza 11 anasema hivi. Naye akatwaa jozi ya ng'ombe akawakatakata vipande, kisha akavipeleka vile vipande mipakani mote mwa Israeli kwa mikono ya wajumbe na kusema, yeyote asiyetoka nyumba ya Sauli na Samueli, ng'ombe zake watatendwa vivi hivi. Sauli anafika sehemu fulani anaanza kama kuwatishia watu waliokuwa wanataka kufanya suluhu na mashetani, yani kutulia tu. Mashoga wanaendelea kuenea, wewe umetulia tu. Injili za uongo zinaendelea kushamiri. Watu wa Mungu wanaojua kweli ya Mungu wametulia tu. Anasema sasa ndo picha tunayoona. Sauli anachukua jozi ya ng'ombe. Jozi ni vitu viwili, ng'ombe wawili, na mara nyingi wanyama waliokuwa wanatunzwa au wanaheshimiwa kwa ajili ya kufanya kazi. Badala ya kuwaruhusu wafanye kazi ambao ndio walikuwa wanafanya maisha yaende, kilimo kifanyike na nini, akachukua akawachinja. Wanyama walikuwa sio kawaida kuwachinja. Akawachinja. Akatuma vipande vipande, anasema jamani, hivi vipande vifikie mipaka yote ya Israeli. Mtu yote asiyetoka akaja, tukasimama imara, tukahubiri neno la Mungu, tukapeleka injili, watu wakaokolewa. Yeye anataka tu kupumzika, anasema wanyama wake ndivyo itakavyokuwa, wote tutawakamata tuwachinje. Kwa hiyo anatumia kidogo picha ya hasira zaidi hata kwa watu wake, ili kusudi awachagize, awachangamshe waweze kupigana vita vya Bwana. Anasema mtu yote asiyetoka nyuma yangu na Samueli Huyu ni nabii, huyu ni mfalme, tukaenda kupigana na Nahashi kwa kuwakomboa ndugu zetu, kukomboa neno la Mungu, kukomboa kweli ya Mungu, huyo na yeye tutamfanya hivyo hivyo. Hem, tuendelee mstari ule wa saba unaendelea haujaisha, anasema basi watu wakaogopa, utisho wa Bwana ukawaangukia wale watu, wakatoka kama mtu mmoja. Kwa hiyo ikabidi watoke katika wingi wote. Wakati mwingine tutasimama hapa, ngoja niwaambieni, huyu alikuwa anasema kama anatisha, lakini tutasimama hapa tuhubiri injili inayotisha ili kusudi utisho wa Bwana uje juu yetu. Leo hii watu hawataki kusikia injili ya utisho. Hawataki kusikia kwamba anakuja mpinga Kristo ambaye ataipiga theluthi ya dunia. Anasema baadhi yenu, baadhi ya watu wanaomcha Mungu atawachinja, atawaua, atawatia upanga na majeraha. Watu hawataki kusikia, wanataka wasikie neema ya Mungu inatufunika. Bwana anaenda kutupigania. Tunaenda kutoboa, huu ni mwaka wa kutoboa. Ni hapana. Sauli anawapa injili ya utisho. Na ule utisho ukawafanya waingie katika hali ya toba, waweze kusimama upande wa mzuri, upande wa Mungu. Utisho ukawapata wote, ukaangukia wote. Mstari wa 8. Wakati mwingine inatupasa kufanya hivi. Tuseme kweli. Kwa nani anashawahi kusoma kitabu cha Ufunuo? Angalau hata kama sio kukimaliza ukielewa chochote, lakini angalau mambo yaliyoandikwa kwenye Ufunuo. Yale mambo ni mambo ya neema nyingi sana. Hapana, ni mioto, ni hukumu, ni mauaji, ni sehemu nyingine anasema kwamba damu ikamwagika kama mifereji, kama mito ya maji, umbali urefu wa maili 200, kama maili 200 na mito ya maji, mito ya damu. Vitu vya kutisha. Lakini vimo kwenye Biblia, watu wanasema hapana, hivyo havitufai. Vinatufaa. Kristo anavileta ili kusudi tusilale usingizi. Tusilale usingizi. Mungu hatutaki tukae. Tuliwahi kusoma twende katika kitabu cha Isaya. Tusome kitabu tushakisoma, kwa hiyo tunakikumbuka vya kutosha walio wengi. Twende katika kitabu cha Isaya mlango wa 32. Naomba hili niongee na akina mama wachache mlioko hapa au walioko mbali wanaotufuatilia. Isaya 32 Mungu anasema hivi. Mstari wa kwanza. Leo hii watu hasa mabinti wanataka maisha ambayo yamekuwa ikiwezekana hata asiweze hata kufua nguo za mtoto wake. Ikiwezekana hata asiweze hata kudeki nyumba. Ikiwezekana yani aamke anapaka kucha, yani aende saluni arudi abaki akiwa ananukia marashi ya saluni. Ndicho anachotaka, lakini Mungu anasema hapana. Hicho ni kipindi, ni hali mbaya, kuwa katika hali mbaya hiyo. Hiyo sio hali nzuri. Isaya tusome 32 anasema hivi. Mstari wa 9 anasema hivi. Msikilizeni. Anasema hivi. Hawa watu wakati wa Sauli inaonekana walikuwa wamesikia mashambulizi ya watu wenye wa shetani na nini, lakini wanataka kama kuizoea sauti na kutulia. Sauli anawainua, anasema hapana, tutakuja kuchinja, mtakufa njaa. Tutachinja wanyama wenu. Mimi na Samueli. Tuisome katika mfano wake, tusome katika Isaya 32:9 anasema hivi. Inukeni enyi wanawake wenye raha, isikieni sauti yangu enyi binti za watu wasiokuwa na uangalifu, tegeni masikio yenu msikie matamko yangu. Mstari wa 9 na wa 10 anasema maana mtataabishwa siku kadha wa kadha zaidi ya mwaka, enyi wanawake mliojikinai, kwa sababu mavuno ya mizabibu yatakoma, wakati wa kuvuna vitu vya mashamba hautakuja. Anasema mnaonekana mnataka kuishi maisha ya kupumzika, ya raha, vitu vyote vipa. Anasema inukeni msimame. Jamani, hili somo linaeleweka? Yes, maisha ya kutaka leo hii watu wanataka kuishi maisha yani hata ikiwezekana hata asiweze hata kufagia mbele ya nyumba yake, ili kusudi apumzike vya kutosha. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo tunaona Sauli anawachangamsha, anawainua actually katika mazingira fulani ya kutisha. Na wanafanya kazi ya Mungu kweli, wanafanikiwa. Anaanza anachagua, anasema anawahesabu, anasema nataka nijue wanaofanya kazi. Nijue aliko upande wangu ni yupi na sio upande wangu asogee. Mstari wa 8 anasema Naye akawahesabu huko Bezeki, Waisraeli walikuwa 300,000, 300,000 hiyo, na Wayuda 30,000. Wayuda walikuwa ni kundi la watu, ndio Biblia tunasema Kristo ni simba wa Yuda. Ndipo alikotokea ukoo wa Yuda. Ni picha ya watu waliokuwa ni taifa lililokuwa actually ndio limeleta Kristo. Ni taifa lililokuwa nguvu, lenye nguvu kuliko mataifa yote. Sasa anataja idadi ya Waisraeli, lakini anataja wale wapiganaji kamili waliokuwa wa Yuda ambao walikuja kuzaa Wayahudi. Wa wakati huu ambao walikuwa sio wale waliomkataa Kristo. Mstari wa 9 anasema nao wakawaambia hao wajumbe waliokuja, waambieni watu wa Yabeshi Gileadi, kesho wakati wa jua kali mtapata wokovu. Basi wale wajumbe wakaenda wakawaarifu watu wa Yabeshi, nao walifurahiwa. Kwa hiyo baada ya kujikusanya, baada ya kusimama, baada ya kupokea nguvu kutoka kwa Sauli na Sauli akipokea nguvu kutoka kwa Mungu, Roho wa Mungu, anaambia msiwaogope wakina Nahashi. Nendeni mkawaambie kwamba kesho tutakuja katika wingi wetu, tutawaokoa. Tutawaletea injili, hakuna haja ya kupotea milele. Tutakuja kama kundi, tutakuja kama kikosi cha kufanya kazi ya Mungu. Wale watu wakapata furaha kwamba wanapata msaada. Badala ya kuambia kwamba jamani tunakumwambia yule Nahashi kwamba jamani tunaomba utupe wiki nzima tuende tukaangalie msaada, tukiukosa tutakuja kukuangukia. Sasa wanapata nguvu kutokana na kazi ya Mungu inayoendelea upande wa pili. Mungu dunia inatutaka tusimame kama hivi. Tuipe dunia matumaini, tuwape injili. Kuna watu wengine wamekata tamaa, hawajui hata mtu mwingine anakuambia mimi sitaki hata kwenda kanisani tena. Ameenda kwa nabii huyu kadanganywa, akaenda kwa huyu kadanganywa, huku kaliwa sadaka, huku kapewa maji ya upako, huku akapewa mikosi, ukafanya nini? Anasema basi mimi nitakuwa nakaa kanisani nyumbani. Yamkini utafika kwake tutawapa injili. Yamkini tutahubiria injili kama hiyo, atatafuta sauti ya Mungu inapatikana wapi, apate matumaini mapya. Kwa hiyo tunaona matumaini yale. Mstari wa 10 anasema kwa hiyo watu wa Yabeshi walisema kesho tutawaokoa nanyi mtatufanyia yote mnayoyaona kuwa ni mema. Wale watu wanatumia lugha ni kama kalugha ka uongo uongo. Picha mimi naona kama wanaenda kumwambia yule aliyekuwa amemwambia kwamba tunaomba utupe wiki tuje tukwambie kwamba tunakuja kuangukia au tunakuja kujisimamia. Sijui ilikuwa ni makubaliano namna gani. Sasa walivyokuwa na uhakika kwamba tayari wanaenda kupata msaada kesho wanakuja msaada, wanapeleka taarifa wasije kaonekana kwamba hakuwahi kurudisha mrejesho wa kuomba muda wa kuamua. Wanawaambia jamani kesho tutakuja, ni kama tutakuja kuangukia. Ili kusudi wawapumbaze wafikiri kwamba hawa tulikuwa tunaenda hawa Yabeshi tulikuwa tunaenda kuwateka na kuwatesa na kuwatoa macho, basi kesho inaenda kufanyika, walale bila kujiandaa. Kwa sababu mtu kumwambia bwana mimi nimekuja kuanguka mbele yako, basi hahitaji hata kupambana. Wao wanawapa ujumbe wa namna hiyo, kumbe wanajua kwamba huku nyuma nguvu ya Mungu imefanya kazi kupitia kwa Sauli na Waisraeli waliokuwa wanaongozwa na Mungu kupitia kwa Samueli na Sauli vile vile. Bado Sauli yuko vizuri na Mungu. Kwa hiyo wale watu shetani ngoja niwape furaha moja. Shetani hajui kesho yako kimsingi. Shetani anajua vitu vingi kuliko mimi na wewe, lakini hajui vinavyolingana na vya Mungu. Mungu anaweza kujua historia ya mwanzo mpaka mwisho. Shetani anaweza ana mipaka ya ujuzi. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wamesimama upande wa shetani wanahasha, wakafikiri kweli kesho tunaenda kujiokotea tu majamaa. Wakalala wakiwa hawajajiandaa, wanajua tunaenda kuchomoa macho na kuwafanya chochote kile. Na wenyewe kwa sababu waliwaambia kwamba sasa tuko tayari tuje tufanywe kila uovu, wenyewe sasa hawa wanahashi wakawa hawajajiandaa. Kumbe wanaenda kutekwa na wenyewe. Mstari wa 11 ikawa kesho yake Sauli akawapanga watu katika vikosi vitatu, nao wakaingia katikati ya marago kwenye zamu ya asubuhi, wakawapiga Waamoni hata wakati wa jua kali. Kisha ikawa wale waliosalia wakatawanyika hata wasiachwe wawili wao pamoja. Shetani, kambi ya shetani inasambaratishwa. Hakuna watu wawili wanaobaki pamoja. Popote pale, iwe ni jeshi, iwe ni kikundi ambacho kinasimama kiulinzi ulinzi. Watu kikisa kosa umoja, huyu akapita huku akapita huku, hata kama ataondoka na silaha zote hawezi akapigana kwa sababu tayari ule umoja umepotea. Kwa hiyo wakawahusuru wale walikuwa wanajiandaa kuja kuwatesa, ndo wakateswa, wakawapiga, wakawaua, na waliobaki akabaki mmoja mmoja. Hawana uwezo tena, nguvu zikawa zimeisha. Lakini tuangalie huyu ni kiongozi. Ni Sauli.
Yuko anaanza, hajawa na uzoefu. Kama ni kanisa hajakaa nalo hata miaka miwili mitatu, lakini tayari anafanya kazi ya kimungu. Unaona anachokifanya? Soma, angalia mstari wa ngapi? Wa 11. Anasema akawapanga watu katika vikosi vitatu. Lazima tusimame katika mipango. Leo hii watu wanataka kusoma neno la Mungu, leo anaenda anachomoa huku, leo ukimuuliza kitabu cha kidogo tu, kitabu hata au kilichozoeleka kabisa, kitabu kama cha Yohana, umeisha kisoma, anakwambia si kukisoma. Ameenda amechomoa huku amechomoa huku. Unasema umefikaje huko? Umefika huko kwamba tunaona kwamba huyu Sauli anafanya picha inayotupa, anafanya kazi kwa mpangilio. Anasoma kama ni Biblia, anasoma sura kwa sura, anaelewa. Sio kwamba anapanga watu katika vikosi, anasema wewe simama hapa, wewe simama hapa. Biblia inasema kazi, anasema kila jambo lifanyike kwa utaratibu. Tulisoma katika Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 10 na actually mlango wa 10 na kama sio mlango wa 14. Alipokuwa anaongelea kunena kwa lugha, watu wanaruka huku wanaruka huku, wengine anaongea kwa lugha hii, wengine anaongea kwa lugha hii, anasema hapana, kila jambo lifanyike kwa utaratibu. Kama mtu ananena kwa lugha hii, basi huyu wa lugha nyingine asimame na huyu awe anatafsiriwa, wote waelewe, muwe na utaratibu. Sio mnaenda kanisani huyu anasema hivi anasema huko, baba sema baba. Siku hizi kanisani haya yanaitwa si makanisa ya kirokole, ni bora uende sokoni. Ndio sio? Sokoni kuna utaratibu. Kanisani ndo kabisa hakuna chochote kile. Lakini tunaona hapa Sauli anapanga watu na ushindi unapatikana kwa sababu ya mipango, na sio mipango ya kibinadamu, mipango ya kimungu. Tunaendelea. Mstari ule wa tumalize sasa. Mstari wa 10 na tunaona kwamba pia ni kazi ya kiongozi, kazi ya baba kwenye familia, kazi ya kiongozi kwenye kanisa labda mchungaji, kazi ya kiongozi hata wa nchi, kazi yoyote ile, mtu yote asimama katika uongozi lazima awe na utaratibu wa kupanga watu. Wewe utakuwa unasoma neno, wewe utakuwa unapeleka injili, wewe utakuwa, lakini pia kuna kazi ya jumla ya pamoja. Sio leo hii kuna mchungaji kwenye makanisa yote unayosikia yote, si nini ya Tanzania, si chama cha nini Biblia, kandi dini gani, si dini gani Tanzania nzima. Kuna watu ambao hata wanajua neno la Mungu linasoma, waumini wao wanasoma neno lao nyumbani. Hakuna. Ni kila mtu ni shagara bagara. Hakuna utaratibu. Hakuna uongozi, hakuna mwelekeo. Biblia inasema nchi ikikosa maono, familia ikikosa maono, inaelekea kwenye maangamizi. Kwa hiyo kuna kukosekana mipango na ambayo pia ni ya kimungu. Mstari wa 12 anasema ndipo watu walipomwambia Samueli, ni nani yule aliyesema je, huyo Sauli atatutawala? Walete watu hao ili tuwaue. Mstari wa 13, lakini Sauli akasema hakuna mtu atakayewaua leo, maana leo Bwana amefanya wokovu katika Israeli. Sasa baada ya Sauli kuokoa watu wale, vita vyake, kazi yake ya kwanza kuifanya kwa uzuri kabisa. Watu wanasema hivi tunaomba, wakipitia kwa Samueli aliyemsimika, aliyempaka mafuta. Kuna wale watu tuliona kwenye mlango uliopita wa 10, watu wengine walibaki wanampinga. Hawataki Biblia inasema ni wana wa Beliali. Lakini anasema watu wasiofaa kitu. Hawa watu baada ya kuona kazi ya Mungu inafanyika kupitia kwa mkono wa Sauli, wanasema hivi wale watu waliosema kwamba huyu Sauli asitutawale wako wapi? Waleteni hapa tuwaue. Kwa sababu mnaona kazi aliyoifanya. Wanataka kuanza kulipa kisasi cha watu wanaompinga Sauli kwa sababu ya uzuri wa kazi ya Sauli. Sauli anasema hapana. Mstari ule wa 13 anasema hivi. Lakini Sauli akasema hakuna mtu atakaye, msiwaue hao watu. Kwa sababu kwanza leo tuko kwenye furaha. Tumeona ushindi wa Bwana. Hivi vita sio vya Sauli, hivi ni vita vya Mungu hivi. Sasa tunaanza kulipa kisasi cha Sauli kwa kazi aliyoifanya Mungu, kwa sababu tumesimama kimungu, Mungu akatimiza makusudi yake, akatimiza ahadi yake, watu ushindi ukapatikana. Sauli anasema hapana, leo tuko kwenye wokovu wa Mungu, tuko kwenye kushangilia, msiue mtu yoyote hata kama ni adui zangu. Lakini pia ni picha kwamba Sauli alikuwa sio mtu wa visasi visasi moja. Kwa sababu hivi ni nani ambaye hatapingwa dunia hii? Hayupo. Lazima upinzani utakuwepo katika maisha ya kila siku. Sauli akalitambua hilo. Lazima tuwe tayari pia kupokea kupingwa, lakini sio kwa lengo inapohusisha kupinga kazi ya Mungu. Hapo sasa ndio unatakiwa tuwe na hasira kwa ajili ya Mungu. Lakini anaye kupinga kama wewe watakuwepo tu. Kuna watu wengine hata taka hata salamu yako, unampa salamu na ikataa. Mpaka unajiuliza kama huyu mtu leo nimsalimie nisimsalimie. Kwa sababu jana nimsalimie hakujibu.
Unasema hapana, ngoja sasa leo nitamsalimia lakini kwa sauti nione kama asije akafisingizia kwamba hasikii. Habari asubuhi. Na wewe unaona hajibu. Na unajua kwamba sasa mambo yameshakuwa mabaya. Mstari wa 14 na 15 wa kufunga, Biblia inasema katika kufunga anasema kisha Samueli akawaambia watu, haya na twendeni mpaka Gilgal ili tuimarishe ufalme wako huko mara ya pili. Nao watu wote wakaenda Gilgal wakamtawaza Sauli mbele za Bwana huko Gilgal, wakachinja sadaka za amani mbele za Bwana, na huko Sauli na watu wote wa Israeli wakafurahi sana. Mungu anapotutendea tunafurahi, anapotutendea tunafurahi sana. Lakini tunajifunza kitu kimoja hapa. Sauli amefanya kazi, alikuwa na hajakubalika kubalika, na inaonekana taifa la Israeli ilikuwa sio taifa lililokuwa na katiba moja, ni makabila makabila. Kama zamani labda wakati wa uhuru, wakati wa kina Mzee Nyerere wanaita uhuru. Tanzania haikuwa nchi moja iliyokuwa ilikuwa ina koo, mara hawa ni wa sijui ni Wanyamwezi wa Tabora, hawa sijui ni Wahehe wa wapi. Sasa ule muunganiko ulikuwa haujatokea kama uliopo sasa. Sasa baada ya kuonekana kwamba taifa lile linapata ushindi chini ya kiongozi mmoja, wanasema sasa tukaongeze ushirika wetu na umoja wetu kwa kipindi, kwa mara nyingine tena, kwa sababu alishamsimika na nyuma Roho wa Mungu na alishapakwa mafuta hata nyuma kwenye mlango wa 9 anapakwa mafuta, mlango wa 10 anasimikwa rasmi katikati ya watu, lakini anakuja kusimikwa tena mara nyingine kwa kama kuonyesha kuimarishwa zaidi. Picha inayokuja kiroho ni nini? Picha inayokuja kiroho ni kwamba lazima tukae tunajiimarisha mbele za Mungu. Kama jana uliomba, kama jana ulisoma neno la Mungu, kama juzi ulifanya hivi, kama mwezi uliopita, na mwezi huu lazima ufanye hivi. Kila inapoitwa leo lazima tujithibitishe mbele za Mungu. Lazima tuongeze utendaji wetu mbele za Mungu kila wakati, kila wakati maadamu bado tuko katika uso wa dunia hii. Tunaona kwamba Sauli alishasimikwa mara kama mbili, mara ya kwanza anapakwa mafuta, mara ya pili anasimikwa, lakini bado anasema twende tukathibitishe mbele za Mungu tena. Na inafanyika mbele za Mungu. Lazima turejeshe, tujirejeshe kila wakati na kujitakasa mbele za Mungu mara nyingi, wakati mwingi, kila nafasi inapopatikana, kama inavyotokea katika wana wa Israeli wakijikusanya mbele za Mungu, wakiwa na Sauli na Samuel. Tunaweza kujifunza mambo mengi na mara nyingi tunalazimika tu kukatiza muda wote. Uwezo kufunga kila kitu kama ukaona kila kitu ukisoma. Lakini tuliyojifunza sio machache, tuyatendee kazi. Na Roho wa Mungu atuongoze katika kuyatimiza haya. Tushukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa sura ya 11 ya kitabu cha Samuel. Mungu, tunajua maandiko yako hayakuja kwa bahati mbaya, yamekuja ili kusudi akatufundishe, akatuimarishe, ili kusudi Mungu tukakuadhimisha katika mioyo yetu, katika vinywa vyetu, katika maisha ya kila siku. Bariki aliye wote waliokusanyika hapa pamoja nami pia na hata wanaotufuatilia kutoka mbali. Mfalme ajabu, kazi yako Mungu unaitambua, ukaiongoze na kuithibitisha na kuifanikisha. Tunaombea hata watoto walio katikati yetu, Mungu waendelee kuwakuza katika kicho na haki yako Mfalme. Asante Yesu, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba kupokea. Amen.